Yeah, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata update kali na trending kali zote zinazotende ndani ya Masesyo Online TV. Yeah. Na today nimekuletea update kali au story kali ni kuhusiana na mwanamuziki mkubwa kabisa Panguli, na mwongelea Official AliKiba. Na kama tunavyomjua Official AliKiba ni msanii pendwa na msanii ambaye anapendwa na Watanzania wengi. Ya, na kama tunavyojua AliKiba naye ameleta ushindani wa game mwaka huu, na ushindani wake ni kuleta yani moja ya burudani ambayo ameitambulisha kwa jina la AliKiba Unforgettable Tour. Ni kitu ambacho watu wengi walikifurahia kwa sababu AliKiba ni msanii ambaye alikuwa ana tamasha lolote ambalo analimiliki mwenyewe ya. Na AliKiba watu wengi wamefurahi kwa sababu gani? Ameleta hiyo harakati ya AliKiba Unforgettable. Tunajua Unforgettable ilianzia Tabora na ikaja kuingia Iringa, lakini tumekuja kuona mashabiki wengi wa Iringa ya, na kama unavyoelewa mitandaoni bwana, hawajai kosa figisu figisu, hawajai kosa vile vimaneno vya kunyapia nyapia, vile vimaneno vya chini chini, wanasema eti AliKiba kwamba akujaza show ya Iringa kuzidi ya Tabora. Ya, ni maneno ambayo mashabiki wengine wanamdiss Official AliKiba kwamba show ya Iringa hakujaza kabisa kama show alivyojaza show ya Tabora, na ni kitu ambacho watu wengi wamemkomentia AliKiba vibaya, lakini nipende kukwambia usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section. Ya, na msanii AliKiba ukimwongelea kwa mwaka 2019 amekuja kuvuma huu mwezi wa 12 baada ya kuachia vibao vyake vingi, ngoma yake ambayo inatamba kwa saizi ambayo inaitwa Mshumaa, na nyimbo ambayo aliachia na msanii mwenzake ambaye anatambulika kwa jina la Christian Bella, the King of Melody. Nyimbo yenyewe inaenda kwa jina la Chaku. Ni ngoma nzuri ambayo AliKiba amebadilika sana mle ndani, amevaa kisasa, yani hata design aliyemdesign AliKiba mule amejitahidi.